The people of Kenya never remember President Kibaki by the way alisumbuliwa na kuitishwa mkate nusu na kuitishwa mkeka nusu. The people of Kenya remember Mwai Kibaki, our former president, by the many roads he built, including this main road here and other development projects. Na umetueleza ya kwamba we are going to be as focused because in the next 10, 15 years, the people of Kenya will not remember the distractions, the irritants. The people of Kenya will remember kama hii Suswa Water Project and other tangible projects that benefit the people of Kenya. Kuna watu katika nchi ya Kenya, kazi yao ni kuvuruga wengine, kazi yao ni kuvuruga wanabiashara. We want to warn them from here ya kwamba mwezi wa 8 tulimalizana na maneno ya uchaguzi. Tarehe 9 mwezi wa 8, that is when the issue of leaders ended and we commenced the programs around the people of Kenya. Sisi kama viongozi tuache kujipenda, kupeleka wananchi wa Kenya sarakasi ya uchaguzi kila wakati. Maneno ya uchaguzi imeisha, ile wakati iko ni ya wananchi na kuwatumikia na kulainisha uchumi na kurespect property zao.